Hallelujah. Marko 16 mstari wa 17. Tusome wote.
Hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Au muulize jirani yako, unafikiri kitu gani katika maisha yako ya kumtafuta Mungu kinaweza kikakuongezea furaha? And be honest. Yaani wewe kuwa honest kwa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua raha ya maisha ya kanisani waga ni hivi hivi. Sawa, eh? Yaani waga ni hivi, tunakalia wote viti vya maruni sijui hivi. Nashindwa kusema nyekundu. Sina interest yote, lakini nashindwa kusema chekundu. Alishatamka chekundu eh. Nisikilize kwa makini. Kanisani tunakaaga hivi hivi. Hata mimi siku moja nilikaaga church hivi hivi nikiwa moyo wangu na mengi nikitafuta direction. Unajua kwenye maisha kikubwa ni direction. Sawa eh? Na kuna nilokaa nao. Lakini namna ya kung'ang'ana, namna ya kutafuta tunatofautiana. Nimesemaje watumishi wa Mungu? Na nikaja kuelewa katika ufahamu wangu wa kiroho, Mungu hufanya kazi katika hali ya utofauti sana. Na nikaja kuelewa ufahamu mistari mingi ya kiroho kuikremisha is not a solution. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaja kuelewa nguvu za Mungu hukaa kwa mtu ndani, alafu zikishakaa kwa mtu ndani zinapeleka matokeo wapi? Sawa eh? Na nikaja kuelewa nguvu za Mungu zinatafutwa. Zinatafutwa. Na nikaja kuelewa kwenye kila level ya kwenda ya kutafuta hizi nguvu. Unajua kuna kutafuta nguvu na kuna nguvu kuaminika kukaa ndani yako. Mwambie jirani yako. Nguvu za Mungu hukaa ndani ya mtu, na kuna kitu ambacho nguvu za Mungu zikikaa ndani ya mtu waga kinafanyika. Na hiko ambacho waga kinafanyika kwa yeye aliye mtafuta Mungu kwa bidii, kwa kuwa na stamina na kumaanisha, hizo nguvu zikishakaa ndani, kuna kitu adui hukimbilia mbele. Mwingine anasema, yani pastor afundishe pasipo kusema adui. Mimi lazima nimseme kila nisimamapo, kwa sababu I hate devil. Namchukia nani? Wewe unampenda kwani? Eh? Lakini pia ana faida zake. Ana faida? Ana faida zake. Ndio. Faida mojawapo ni alikuwepo ili Yesu afe. Yesu akaenda kuzimu akachukua nini? Funguo, si ndio? Sasa kuna kitu ambacho nguvu za Mungu zikishaanza kuingia ndani yako, kuna kitu ambacho kimebeba furaha ya kila anayemwamini Mungu. I'm telling you. Kuna kitu kilichobeba. Sawa kakaangu mweshata? Yaani kuna kitu ambacho you as a believer, wewe unayemwamini Mungu, kuna kitu ambacho kina furaha kwayo kwenye maisha yako. Na kuna kitu hiko kisipofanyika, kuna furaha inakuwa haipo, na adui hukimbilia kwenye hicho. Unaona mpaka hapo?
Unaona mpaka hapo? Haya, ongea jirani yako njoo. Alafu mnijibu ni kitu gani? Na hicho kitu ndicho kinachotuingiza kwenye vita nyingi kwenye maisha, katika familia, kanisani. Ni kuna kitu fulani very sensitive. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka. Mimi nimeokoka hata sijui nyimbo hata moja. Kwa nilikuwa naandikiwa kwenye na mtoto wa mchungaji, kuna mtoto wa mtumishi alikuwa anaandikaga nyimbo kwenye karatasi. Nilikuwa sijui nyimbo hata hii. Kwa nilikuwa naandikiwa wapi? Nilikuwa najua nyimbo za dini yangu, hizi nyingine hizi nilikuwa sijui. By the way, babangu anataka niwe padri. Kwa hiyo unaweza kuelewa nyimbo zipi nilikuwa nazijua. Sasa nikawa najifungia nalia. Sijui kuomba. Sijui kufanyaje? Sijui kuomba, najifungia nalia. Sijui kuomba na wala sijui ninachokiomba, lakini najua najifungia na kulia. Ikifika Jumapili napata uweni, naenda kukaa kanisani siku nzima kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndo narudi wapi? Nyumbani. Na ili niende kanisani napanda gari 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikifika kanisani na washangaa wanavyoomba, wanavyopangilia maneno yao. Mimi sijui kuomba, lakini natamani nguvu za Mungu ziwe ndani yangu. Natamani nguvu za Mungu zikae ndani yangu. Sina yoyote wa kumuuliza na kunielekeza, lakini ndani yangu nachotaka ni nguvu za Mungu. Biblia sijui, nachotaka mimi ni nguvu za Mungu. Nataka tu nguvu zikae ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Moja nikasema enough is enough. Nilianza kuomba alafu nikalala. Hivi ushawahi kuona kwamba umekaa namna hii maisha haya kutafuta Mungu nyie? Si nimekaa namna hii kwenye kitanda. Namna hii sio? Naomba Baba nikumbuke. Na jaribu kukumbuka alichokuwa naomba chachi. Alafu ngoma ikapiga namna hii. Kastuka namna hii. Jogoo amewika. Mapambazuko. Nikanyanyuka, nikaanza kujiambia pokea nguvu za huyo Mungu. Najiambia tu hivyo. Pokea nguvu za huyo. Pokea nguvu za huyo. Pokea nguvu za huyo Mungu. Najiambia mwenyewe, pokea nguvu za huyo Mungu. Pokea nguvu za huyo Mungu. YouTube zitoke wapi miaka hiyo? Kama nitaingia ni Google. Nyinyi mna bahati na wewe mna bahati haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Unaanza, nikaanza paka ulimi wangu ukabadilika. Najiambia tu pokea nguvu za huyo. Ulimi ubadilika, ni generator likawaka sasa. Unajua mamangu ndo ameamka naye asafishe nyumba. Dada alikuwa anaumwa. Baada ya pale akanipa chai nzito akaniambia, sasa nimeamini unamaanisha. Ametamka ya kwamba ameamini namaanisha. Akanipa na kasimu kanaitwa Samsung. Akaniambia sasa nafanyaje? Ninaamini. Kumbuka I was the only young boy in the family. Niliingiza familia kwenye laana na mkosi wa kufukuzwa shule form 2. Kwa hiyo hata heshima yangu haikuwa kivile. Ila kwa kuwa nilikuwa na akili inabidi tu anipende. Kwa hiyo mama yangu kwake ikawa ni. Kwa hiyo nikaanza sasa, kuna fellowship nilikuwa naendaga kitaa. Nikaenda kwenye hiyo fellowship. Nimefika tu, tupo mbele zako. Jeita langu likawaka. Kaka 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 kaka. Unajua likiwaka kwa mara ya kwanza. Habari nasema hivi ikikata tena baadaye inakuwaje hii? Kumbuka hakuna nyimbo za nini? The only place pa kusikia nyimbo ni Praise Power na wapo radio. Nikaendelea. Kuna kitu cha kujibu paka hapo. Sawa.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Baada ya hapo nikaanza kwa natoka Biblia yangu nashuhudia watu wawili, wanitukane wasinitukane, shauri zao, ila Yesu nimefanyaje? Mwelezea. Kwa pale mtaani kwetu stori zikabadilika. Kijana wa fulani amepungukiwa na akili. Unajua ukiokoka eh? Unajua ukiokoka eh? Lakini sisikii cha mtu wala cha nani. Jioni nashuhudia nyumba kwa nyumba. Jioni napiga maneno nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, walevi kwa wasiokuwa walevi. Nazunguka tu nyumba kwa nyumba. Na kifundo changu, na kimaanisha kifundo ni kigugumizi. Kuna sawa na nifukuza naambia maneno yako hayakutani. Haki ya Mungu eh. Ndio maana siku hizi mimi naongea. Maneno simdharau wewe mtu aliyeitwa na Mungu. Never. Never. Sasa siku moja mtaani, kumbuka nazungumza juu ya nani? Ya huyu Mungu, na kujibu kitu nilichokuuliza. Sawa, alafu naenda kukuombea. Siku moja mtaani, nyumbani kwa mjumbe, unajua mjumbe ana influence eh? Nyumbani kwa mjumbe, mtoto wake mpendwa speech kakata, akawa hawezi kuongea. Hawezi kufanyaje? Kuongea. Sasa na mimi pia mjumbe nilikuwa mtaani kwenye vikao vyetu vya chama. Sasa akaambiwa yule fulani yule atakuwa amerudi. Nikafuatwa nyumbani. Nikafuatwa. Sasa nasema mwana wao amenistukiza hawa. Wangenijulisha mapema. Wangenijulisha mapema. Wale ndugu wakanifuata wakaniambia, bwana pale kuna 1 2 3. Roho nyingine niambia ya kwamba uende baadaye. Lakini nyingine nasemaje? Na huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Wewe hujui huo mstari? Wewe ni wa wapi tena? Wewe kweli haujui huo mstari kweli wewe? Ni kati ya mstari ambao ukipita kwenye msoto lazima ujue. Na kuombea upite kwenye njia fulani ufahamu huo mstari. Mbona mnagoma? Yaani ninakuombea, kuna njia mpendwa hauwezi kupita na kuna njia huwezi ukakwepa. Yaani paka naongea haya maana yake ni eza unapita kwenye hiyo njia na kutia moyo, au mbele yako hii njia ipo. Haya mambo hatukwepagi watumishi wa Mungu. Makofi machache, hatukwepi. Sasa nikanyanyuka, tukaenda, nimefika. Kumbuka, nachojua mimi tu ni kwa jina la Yesu. Hiko ndicho nacho kijua. Tumefika mule ndani, kwanza ni pazito. Nikamkuta mgonjwa, nikamcheki. Ametundukiwa madrip ya kisha nesi anaongeza mengine. Nikafika, nikaanza. Sasa Yesu ndo mwanaume wa mechi hiyo, na mimi ndo mjumbe tu, lakini sielewi ninachoenda kufanya nini. Ila ndani yangu nachoamini, nguvu za Mungu ziko wapi? Ziko ndani. Kwa hiyo kama nguvu za Mungu ziko ndani, kuna kitu lazima kifanyike. Kwa nilipofika, mimi nakupa experience niliyoishi na niliyoipitia. Dakika 20 za mwanzo bila bila, 30 bila bila, lisali zima bila bila. Je, kama ni wewe unahairisha mashindano? Alafu kumbuka sasa, sina mtu wa kumpigia simu nimwambie, alafu nika kijana kadogo, yani niko sasa hivi nimenenepa nenepa. Sawa eh? Ni kijana mdogo. Naomba na yule dada, hamna kinachotokea. Risala pili, nimechoka. Nimechoka. Lakini aliyekuja kunifuata CV aliyoipeleka kule ni nzito. Ni nini? Ni nzito. Nikasema tuna katika jina la Yesu, kinywa funguka. Niliposema hivyo akaanza kulia. Na mimi naogopa, lakini siwezi kuonesha hawa naogopa. I teach you about life ya kumwamini Mungu katika mazingira ambayo kimwili unakuwa bado hujafika, ila roho yako kwa sababu umewekeza kwake inakuwa tayari imefika, ila kimwili unakuwa bado haujafika. Matukio mengi kwenye maisha yetu kimwili tunakuwa hatujafika, ila kiroho tumekuwa tumekwisha fika. Mwambie jirani yako basi aelewe. Nikasema, akaanza kulia. Ghafla nikaenda nikashika kwenye kisigino, vurugu zikaanza. Nikakumbuka tu mstari huu, na ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminiao. Huu mstari nikausema kwa ujasiri, na ishara hizi zitakwenda. Na mimi sauti yangu nzito hivi toka miaka yote. Nishakula sana mayai mabichi nyumbani, sauti ikawa haibadiliki. Kumbe Mungu ameniita. Wazazi, Mungu awapage macho ya ndani. Unajua ni mateso kula kiini cha mayai yale. Nimeanza kula mayai mimi darasa la 4, sauti ilikuwa nzito. Mungu amkumbuke mama yangu huko alipo mbinguni. Aimbe haleluya vizuri huko na sana. Niliposema tu huo mstari, vurugu zikaanza. Baadaye akaanza kuongea. Alipoanza kuongea, mtaa mzima. Mtaa mzima. Yaani unajua mama, yule mama mjumbe, hauwezi kuwa mjumbe kama una mdomo. Mtaa mzima. Mama alitoka nje anapiga ukunga, anasema anaongea, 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 anaongea. Sasa kipindi hiko sijui kama nilikuwa niko pre-unit, sijui. Kama nilikuwa niko primary school ya kiroho sijui. Ila ninachojua ni kwamba nilimwombea katika uchanga wangu ule. Yule dada kinywa kikafunguka. Sasa kinywa kilichofunguka maana yake nini kimefanyika hapo? Hiyo ni ishara. Hamna ishara kama hakuna nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu hubebeshwa ndani ya mtu. Nguvu za Mungu zikiwa ndani ya mtu, ndo popote huyo mtu akikanyaga, mazingira lazima yabebe nguvu uwepo wa huyo mtu. Mpaka hapo? Kwa hiyo ule muujiza nikawa napeleka watu kanisani. Kwa kifika wananiulizia. Kumbe kadri wakiniulizia kwa njia ile ishara, ndo vita yangu humo ndani inaongezeka. Sawa? Ndo vita yangu inafanyaje? Inaongezeka church. Sasa mimi sijali, ninachojali mimi nivune watu kwa nani? Kwa Yesu. Ile ishara ikaanza kunitengenezea vurugu kwa watu ambao waliamini wao ile ni ofisi yao ya kutumika, huyu anatuingilia, kumbe mimi ni mwanafunzi tu, bado nasoma, lakini ndani yangu nampenda Mungu na napenda nione ishara. Ikiwa kuna kitu nakipenda mimi kwenye maisha yangu ni ishara. Unajua hata kuwa na hela ni ishara, eh? I'm telling you, having money ni ishara. Kuwa na maendeleo kwenye maisha ni ishara. Vita ikaongezeka mule ndani. Siku moja nikajiwa na wazo la kuanzisha, nikawa tunapenda kuomba usiku. Nikaenda kuomba usiku, raia nao wanaunga. Wanasema ukiwepo tunachangamka. Kwa hiyo nikajikuta siombi peke yangu tena, naomba na watu, na yenyewe pia nayo ikawa vita. Maisha yangu mimi Mungu.
Ishara. Lakini huku nilikosoma maandiko yanasemaje? Na ishara hizi zitaenda na wale waaminiao. Nikaanzisha taratibu upi? Kila Jumapili nachukua kundi la vijana nyumba kwa nyumba kuhubiri. Nikaanzisha kikundi kipi? Tukaomba kanisa waturuhusu nje kanisani kwa nje tujenge jukwaa. Nikaanzisha mahubiri kila Jumapili jioni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, wewe umeajiliwa ni mhasibu. Kumbuka zile nguvu za Mungu zitaenda katika utendaji wako wewe kuwa mhasibu, alafu zitaenda kwenye ishara. Ishara ipi? Ya income, ya kile kipato chako, ya kile kinachokuja. Kwa hiyo vita ya adui itaenda kwenye ishara, kwa sababu siku zote ishara ndio inatoa mwelekeo. Wangapi wanaamini mpaka hapo? Wale watu niliwapeleka church, mimi nilikuwa naweza nikatoka tu nikakuta mchungaji ofisini, nikamwambia mchungaji, tufanye kitu fulani kwa ajili ya vijana na tukikimplement, alafu namshawishi paka nanilipia airtime ya kwenye redio. Nimehubiri sana Wapo Radio mimi. Naenda kuhubiri wapi? Wapo Radio. Nikihubiri Wapo Radio, ninaizungumzia hiyo conference kupita kawaida. Hiyo siku ya conference church hakuna mahali pa kuweka mguu. Nini? Ishara. Kumbe kwa wenye kamiti yao ya vijana, ile sio habari njema kwao, ni vita. Wananitafutia wanipigishe shoti wapi? Na unajua watu wakikutafuta wakupigishe shoti hawakosi. Mimi sinakwambia. Sawa? Ishara, nisikilize. Vita ya kwenye kuolewa kwako, vita ipo kwa sababu ndani ya ndoa yako si kuna ishara hipi ya uzao, ishara hipi ya neema ya Mungu kuthibitika. Ndio maana Mungu kwa kuelewa hilo akasema siwezi kuweka ishara kwa mtu ambaye ndani yake hakuna kuamini, kwa sababu kabla ya ishara lazima uamini, na kuna saa imani ambayo ni hakika ili ishara itokee. Unapopitia kwenye vita, moyo wako utafutwa. Moyo utafutwa kwa sababu gani? Hili ishara uikane. Mara ngapi tunakana ishara na kusema hili haliwezekani, hiki hakiwezi kutendeka, hiki hakiwezi kuzaliwa. Mimi nakuhakikishia watu wengi wana nguvu za Mungu, ila vita yao ni ipi? Ishara kuwa halisi. Yesu anasema hivi, na ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminiao, watatoa. Anabadilisha kwamba anawaingiza kwenye matokeo yaliyobeba ufalme. Kwenye kila kitu duniani kuna wafalme wake. Tunapozungumzia biashara, kuna watu they are kings in the business. Tunapozungumzia ministry, kuna watu they are king. Tunapozungumzia kila kitu, kuna watu ni wafalme kwenye hilo eneo. Yaani neema walionayo ni ya kifalme. Maana yake kama una neema ya kifalme, hakuna ishara itakayotokea mahali kwingine popote pasipo hizo ishara kuanza na wao kwanza. Ongea jirani yako. Mimi sikuelewi, wewe umekuja kanisani tu, ushers ameamka mwenyewe, anajua mwenyewe, uso wake umekunja, yani ile church siendi tena. Maashers wana sura mbaya? No. Shida sio ushers. Vita ni kwako juu ya ishara ambayo inatakiwa iambatane na wewe. Kuna watu wanaaminishaga watu kwamba walio watakatifu mbele za macho ya wengine ndio hawapitii matatizo, alafu wale wenye vurugu vurugu ndio wanapitia matatizo. As long as unataka uone ishara, hauwezi kuskip, hauwezi kukwepa vurugu. Unajua kuna siku wanafunzi walimuuliza Yesu, je, huyu alizaliwa hivi mlemavu? Je, ni wazazi wake wamefanya dhambi? Yesu akasemaje? Hapana, ili mapenzi ya Mungu yaweze kuthibitika, ili ishara I'm telling you, hata wewe hapo kuna ishara ukiiona Mungu ameifanya kwenye maisha yako, utacheka siku zako zote. Na I'm telling you, kwenye kumtafuta Mungu kuna saa mambo aga na bana. Alafu kinachokuweka peke yake, kinachokutunza peke yake ni ishara, aidha ni ndogo au ni kubwa, ambao tayari ushawahi kuiona mahali fulani. Wewe kama hujapita huko, Bwana akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Baada, okay. Unafikiri kwa nini Mungu aliweka ile rainbow? Why? Unafikiri kwa nini Mungu aliweka ule upinde wenye rangi zaidi ya moja? Na Mungu hawezi akakupa ishara kama hana agano, kwa sababu agano, any covenant must have a sign. Mwambie jirani yako ulichozungumza. Unajua wewe unataka nikusomee maandiko mengi, mimi nakufundisha, tumeshasoma mstari mmoja, tuteremke na huo huo. Sawa, nataka uelewe. Sawa, okay. That's why kuna saa. Kuna saa. Okay. Nikija hapa nikisema in the mighty name of Jesus, cancer, cancer, wewe utasema out, out, out. Sio? Nikisema receive your breakthrough, utasema, nikikwambia pokea utasema nini? Amina. Neno amina ni ishara ya nini? Kupokea, si ndio? Nikisema kemea, utasema tu kwa jina la Yesu, si ndio? Toka, toka. Neno toka ni ishara ya kwamba ondoka. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa ishara, na ishara haziwezi kuambatana na mtu kama huyo mtu ndani yake hakuna kuamini na hakuna nguvu za Mungu. Na kitu kinachopiga vita maisha yetu wengi ni ishara. Mimi nakufundisha leo, siku zote mwambie Mungu, ishara yoyote uliyoiweka kwangu ilinde, na ishara yoyote iliyo kwenye maisha yangu ipe kutokea kwa wakati. Nimesemaje watumishi wa Mungu? Unajua hauwezi ukalipwa mshahara milioni 10 kama kwako hakuna ishara wewe ulipe milioni 10. My prayer today is very simple. Upendo wa Mungu ushughulike na ishara zote kwenye maisha yetu zilizozimishwa, zilizoondolewa. That is my prayer. Hata tunapoomba, nguvu za giza zinakimbiaga kwa haraka sawa sawa na ishara wanaoiona kwa huyo soja aliyoko kwenye hayo mapambano yanayoitwa player. Mfano leo nilikuwa namwambia mtu kwenye simu, nikamwambia nimekuja kugundua kuanziaga Jumatano kuitafuta Alhamisi kuna kuaga kuna uzito mkubwa kwa watu wengi sana kwenye kuomba kuamka usiku. Wangapi washagundua hilo? Kuna wengine sasa paka Alhamisi mnasahau kikombeaga paka chai. Ushapiga kikombe, nimesahau kufanyaje? Listen to me. Alafu angalia katika ulimwengu wa dunia, kuanziaga Wednesday kuitafuta Thursday. Wednesday utakuta kuna karaoke sijui. Utakuta Thursday yani kuna vibe fulani ambayo waga inakuwepo outside. I'm teaching you about life. Angalia hii vibe tunayoiona huko nje ya starehe is the same. Unajua starehe nao ni ibada yake, ina ibada yake hiyo, eh? Sawa, sababu starehe lazima pawepo na intimacy, na ibada lazima pawepo na nini? Na intimacy. Angalia, mimi nakwambia practice leo hii, practice leo. Practice leo. Mimi nilianzishaga mikesha church miaka hiyo on Tuesday na Thursday. Tuesday vibe ya kuimba, ya kuomba ni kubwa. Thursday. Yaani nakuja kutoboa hivi, Yaani watu wanakoroma tu. Why? Kuna ishara kwenye ulimwengu wa roho ipo. Na unaelewa watu wa Mungu wakikaa kwenye hizo ishara, wakakaa kwenye hayo malango ya ibada, kuna vitu watavuka navyo. Kwa hiyo wanakimbilia kubana hizo ishara, kwa sababu hakuna ishara kama hakuna nguvu za Mungu, na hakuna nguvu za Mungu kufanya kazi kwenye maisha ya mtu if there is no faith. Mpaka hapo. Ukisoma Luka 23:8, Herode wakati anamuona Yesu alikuwa ana furaha kubwa sana, kwa sababu Herode hakuwahi kumuona Yesu, ila alikuwa ana habari za Yesu kupitia ishara. Mnanielewa wachache sana. Mnaonielewa wachache sana. Zibakia siku ngapi tumalize mwaka tufunge hesabu? Watumishi tumeingia kwenye miaka mitano tayari. Yaani tushaingia kwenye msimu mpya wa miaka mitano. Sasa kama ukusali tarehe 29 ukawa unasikilizia tu, kuna ishara ya kiroho uliipoteza. Kama haukusali siku rais anawapa, kuna kaishara nako likapoteza. Na leo rais katoa mwelekeo wa serikali, kausikilize mwelekeo wa serikali, alafu beba ile ishara ya mwelekeo wa serikali, jiunganishe na miaka mitano. Haya, mimi nimemaliza. 2030 tutakuwepo au tutaangaliana sasa kama vile ambavyo 20. Haya, tuendelee. Nisikilize leo. Yesu taarifa zake zilifika kwenye ufalme wa Herode, lakini watu walikuwa wanafikisha ishara kwamba huyu ameweka mkono kwa mtu fulani, hiki kimetokea. Huyu amefanya hiki kwa mtu fulani, hiki kimetokea. Huyu amefanya hiki, hiki kimetokea. Huyu amefanya hiki, hiki kimetokea. Change your prayer today. Mwambie Mungu, napoenda ofisini, nipe ishara ya kukubalika. Narudiaga mara nyingi nawaambia, maombi sio kusema tu katika jina la Yesu. Maombi ni mbinu. Maombi ni nini? Mimi niliombaga sana pasipo mbinu na sikuwa naona ishara, ila siku nilipogundua mbinu nikagundua kumbe haya mambo. Let me tell you something kabla sijamaliza. Na kadiri unavyojua mbinu za kiroho, kuna vita unapambana nazo kubwa sana. Ndio maana nakwambiaje, wanaojuaga hizi mbinu kuna watastruggle sana, ila kuna sawa akikaa kwenye level hauwashushi wala hawashuki. Hata dunia napoona kwamba wanashuka, wao wafanyaje? Leo napoenda kukuwekea mkono hapa, nitaweka mkono so quick. Kama ndani yako hautegemei kuona ishara yoyote, utakuwa umeukosea wakati huu wa leo. Nimesemaje? Kama mimi sizungumzie maombi yako yale kutafuta mchumba, baba nipe ishara nipate mwanaume mrefu. Kwani warefu wako wangapi? In 2015 niliingia kwenye fast ya 40 days. And then the third day kuna sign nikaipata, ishara. Nilipopata ile ishara nikakaa wima wima na ile ishara. Praise the Lord. Nikiwa kwenye baada ya prayers na nini, nikaendelea. After 6 months nikapokea invitation, mwaliko. Nilipokea ule mwaliko, sikuomba watumishi wa Mungu. Sawa eh? Ila nikakumbuka ile ishara, Nikakanyaga na miguu yangu, nikasema it is done. Nilipoenda kwenye interview, kile nilichokiona ndio exactly nilikutana nacho na kikafanyika hivyo hivyo. Kwa hiyo I never struggle kwenye hilo area, si struggle kwenye hilo eneo kwa sababu kuna ishara nilipata many many years ago back. When you see me cast out demons, ni kwa sababu kuna sign. Hakuna wonders if there's no sign. Wangapi ni hapo? Hakuna maajabu kama hakuna nini? Ishara. Nisikilize. Mimi nikionaga namwombea mtu, wakati mwingine I wish mimi ndo niwe yeye. Kwa sababu as long as anekuwekea mkono is anointed, wewe una uhuru wa kubeba kila ishara ambayo unaitaka. Wangapi mpaka hapo? Yaani mimi nikionaga mtu anawekewa mkono, mimi ndo maana katika kosa silifanyia kwenye maisha yangu yote ni uwepo wa Mungu ukishuka. Yaani waga nasahau yote. Yaani waga nasahau yote kwa sababu najua uwepo ukishuka chochote, ishara yoyote inaweza ikafanyika. That's why nakwambia Ukristo wako, ulokole wako hauwezi ukaheshimika nje ya ishara za kimungu zenye kuleta maajabu kuambatana na wewe. Yesu alipelekwa kwa Herode kwa sababu gani? Yesu alistakiwa kwa sababu ya ishara. Na Yesu alikuwa ana lugha ya kiishara. Aliposema hekalu litavunjika na baada ya siku ngapi? Anafanyaje? Na kweli alikufa. Ndio maana hakuna maombi la kama maombi yanayobeba lugha ya kiishara. Mwe jirani yako, wewe waga unaombaje ndugu yangu? Alafu watumishi, haya mambo hayaji tu kwa kuomba dakika 5. Haya mambo hayaji tu kwamba umebanwa na ruba. Unamjua ruba? Ndio unapata hapo machozi, unalia wewe unasema leo nimeomba, kumbe ni machozi ya kubanwa nani? Mimi haya nimeyaishi, nimeyaona, na kuna mahali nimekosea. Niwastaki na wewe ufanyaje? Unafikiria aliimba peleleza moyo wangu iwe safi nia. Alijua. Kwa leo unapoenda kuwekea mkono, be you after God, I need to experience the new sign. Bwana Yesu asifiwe. Stand up. My prayer is very simple. Sign. That's my prayer. Prayer is very simple. Sign. God. That's my prayer. Very simple. Sign.
Kwa damu
Sign. Sign.
itutakasayo ya kondoo.
Imba ay, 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 ay. That is my prayer. Sign.
Yeah.
Sign. Sign. That is my prayer today. Sign.
Prayer. That is my prayer today. Sign. You are the Lord of sign. You are the Lord of sign. You are the Lord of sign. Make your prayer to be very simple today. Mungu naomba ishara, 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 ishara. Make that to be your prayer today. Make that to be your prayer today. Make that to be your prayer. Sign. Receive your sign. This sign will go with you. Hizi ishara zitaenda na wewe.
The Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh, the Lord of hosts, the King, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Sisi today command sign. Hata baada ya kuwekea mkono, command new sign. Command the new sign. Command the new sign. Wherever you are, stand up, stand up, stand up, stand up. Kwenye viti simameni, simameni kwenye viti. Kasoro walioko mbele. Command the new sign. Command the new sign. Command the new sign. Command the new sign. Ita ishara mpya. Ita ishara mpya. Ita ishara mpya. My Father, my Lord, my Father, my Lord, you are the Lord of sign. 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 Father, I command new sign, Lord. I command new sign, my Lord. I command a new sign, my Lord. I command a new sign, my Lord. I command new sign, my Lord. I command a new sign, my Lord. I command a new sign, my Lord. Father, I command a new sign. I command a new sign, Lord. Our focus of today, Lord. New sign, Lord. New sign, Father. If you are a true Christian, you need a true sign in your life. If you are a true Christian, Mkristo yoyote anahitaji ishara. Anahitaji ishara. That is my focus today. I command right now in the mighty name of Jesus Christ. Popote palipo na ishara yako, may your sign follow you today. Na ishara yako ikufuate siku ya leo. Na ishara yako ikufuate siku ya leo. I command, lango la mashariki ndio lango lilobeba ishara zetu la kwanza. Lango la mashariki ndio lango lililowekewa walinzi kwa mara ya kwanza, sababu ndio lango linalobeba baraka. Allow me to announce today, niruhusu siku ya leo nitangaze, kila mlinzi aliyekaa kwenye lango lako la mashariki lililobeba ishara yako, I command hao walinzi waondoke. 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 Ninafungua lango lako la mashariki. Ninalifungua lango lako la mashariki. Ishara ziende hapo. Ishara ziende hapo. Ishara ziende hapo. Command ishara kwenye lango la mashariki. Ndio lango la kwanza la baraka. Ndio lango la kwanza la baraka. Ndio lango la kwanza la baraka. Command now. Command now. Command. Command. Amuru sasa, amuru sasa. Amuru sasa in the mighty name of Jesus.
Lango la mashariki lililobeba ishara, lango la mashariki lililobeba ishara ya uchumi, ishara ya baraka ziko kwenye lango la mashariki. Open your mouth, speak your word. Open your mouth, speak your word. Open your mouth, open your mouth, speak your word. Juu ya lango lako la mashariki, korobosakarabara, amuru ishara. Maandiko anasema ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminiao. I declare today, ninaamuru siku hii ya leo, lango lako la mashariki libebe ishara, libebe ishara, libebe ishara, libebe ishara, libebe ishara, libebe ishara, libebe ishara. Korimashanda rabosa, ziko wapi zile ishara? Ziko wapi zile ishara? Korobosaka pa. My Bible is very clear. Herode wa mara ya kwanza aliwaambia wale wasoma nyota, mkimkuta mniambie. Lakini wasoma nyota walipelekwa kwa ishara. Sema katika jina la Yesu, kila anayetakiwa aniletee, aniletee, kila anayetakiwa aniletee ishara, imlete nilipo. Haijalishi Herode ameweka sumu gani. Imagine Herode anawaambia mkimkuta mniambie, lakini Mungu akawapa ishara nyingine, wakaenda mahali Yesu alipozaliwa kabla mwaka huu haujaisha. Popote watu walikopaki wakakaa wakitusubiria watuone, kumbe Mungu alituhamisha tusimalizwe hapo. Haujanielewa? Yaani wewe paka mtu wa sound hajanielewa. Nisikilize. Yesu amekaa kwenye zizi la ng'ombe, alafu kuna watu washapewa ishara lakini wamechelewa mahali kwa sababu hawana uhakika, hawajamuona. Ninasema ofisi yoyote, kwenye biashara yoyote, awe ni mwenzi wa maisha yako, chochote ambacho kimebeba ishara ya kuonesha ufalme ulioko kwenye maisha yako, utawala ulioko kwenye maisha yako, popote walikopakiwa, popote walipokaa, wakisema tunasubiria tena ishara, mimi kwa mamlaka niliyopewa ninawapa ishara nyingine waione huko. Kwa neema ya Mungu, Mungu anawapa ishara. As long as mtumishi wake nimetamka, Mungu anawapa hao watu ishara. Watatoka huko walipo, watufuate tulipo. Watatoka huko walipo, watufuate tulipo. Watatoka huko walipo, watakuja. I command, watakuja. Ninasema watakuja. I release the grace, neema ya kuteka vilivyochelewa, neema ya kuteka vilivyokwamisha. Nasema ile neema Mungu alionipa ya kutamka vitu katikati ya miji, ninatamka mji wowote ule duniani uliobeba ishara yako ya kuinuka, watu wakakufuate mahali ulipo. Nina expose address yako, wakakufuate mahali ulipo. Mimi watanifuata mahali nilipo. Kabla ya mwaka hujaisha na mwaka naoelekea, hawatatulia paka wanione, hawatatulia paka wanione, hawatatulia paka wanione. Ninasema na wewe, they won't settle until they meet you. Hawatatulia paka wakukute, hawatatulia paka iko cheo upewe, hawatatulia paka haki yako upewe. Ninasema ishara ipige kelele, ninasema ishara ipige kelele. Shandarabosha, korobosaka, rabasa, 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 rabasa. Ni kweli Yesu alikaa kwenye zizi la ng'ombe. Ni kweli Yesu alikaa kwenye zizi la ng'ombe, lakini ishara ilipokaa juu yake alifuatwa kwenye zizi la ng'ombe, akufuatwa mikono mitupu. Ninasema hawatakuletea barua tupu, hawatakuletea mkataba mtupu, hawatakuletea biashara hewa. Hata kuja mtu akupotezea muda, Watakuja na matokeo yako, watakuja na matokeo yako. I command your sign. Ninaamuru ishara. Are you here today? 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 You know, Yesu alitembea na ishara. Ndio maana yule alikuwa haoni Bartimayo alimuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alimuita Yesu na jina ambalo hata Yesu alijui. Yaani Yesu hakujua kama watu wanalijua. Lilikuwa ni jina la siri. Nasema hivi, Yehova anaweka ishara. Kuna watu watagundua kitu cha siri ambacho wengine wote hawajakiona, ila ndicho kitakachokupa heshima, ndicho ambacho kitakuketisha kwenye meza na watu walio wakuu kwa upendeleo wa Yehova. Wenye mafaili yetu ya jana wanatujua kwa ukomo wa jana, lakini yuko Bartimayo, yeye ni kipofu. Ili aone inategemea ishara tulizozibeba. Kuna watu tunaenda kuondoa upofu ndani ya taifa la Tanzania. Kuna watu tunaenda kuondoa upofu kwenye nchi hii na nje ya nchi hii. Watu wakituona wataona ishara ya taa. Nasema umebeba ishara ya taa. Receive the grace of light. Pokea neema ya kuwa nuru. Kuna watu tumebeba ishara ya kuwa taa. Receive it now. Speak your word now. Tamka neno, tamka neno. Baba, mimi ni ishara ya taa. Popote nitakapokanyaga wataiona taa. Popote nitakapokanyaga, kama Bartimayo, kanda rabashaka pala. Speak your word, speak your word, speak your word, speak your word, speak your word. One day, I remember it was 20 and 11 when I was praying for this prayer that Lord, popote nikitokea, nuru yako iangaze. I won't forget this day. Nilikuwa nimeingia Mlimani City back then. Ndio jengo na jenga jengo nakumbuka, if I remembered well. Nilipoingia maeneo ya, sikumbuki kama ilikuwa Manispaa ilikuwa Mwenge. Nikaona watu wananikimbia. Watu wananikimbia, wengine wanaanguka chini. And then Daudi akaniambia, that is the sign uliyoiomba. That the sign uliyoiomba. Akaniambia ndio ishara ambayo umeiomba. I'm telling you, whenever I step, popote nikikanyaga, waliona Mungu wakawa wanajua nina Mungu. Na mimi nasema kuanzia leo, ukikanyaga kwa wafanya biashara na wewe ni mfanya biashara, ishara itakutangaza, watajua wewe ni mfanya biashara. Kama wewe ni mbobezi wa kitu, popote ukikanyaga, ishara itasema ya kwamba wewe ni nani. Saa ya kujitetea imefika mwisho. Wacha ishara zitutangaze. Receive the sign. Receive the sign. My Jesus. Kuna watu wamepewa ishara za kuonekana wao ni wajakazi tu. Popote ukionekana watu wanafikiri wewe ni mtumwa tu. Hatutaki maisha kama Lazaro. Amekufa yuko mbinguni, lakini bado tajiri anamwambia Lazaro, niletee hiyo raha. Lazaro alikuwa ni mcha Mungu, lakini hakuwa na ishara ya utajiri. I declare today, Yehova akupe ishara. Yoyote atakaye kutazama aone thamani ulionayo, aone ubora ulionao, aone thamani tulizo nazo. After today, popote wakitutazama wataona thamani tulizo nazo. Sema katika jina la Yesu, baada ya leo, popote nitakapoangaza, popote nitakapokanyaga, wataona ubora wangu, wataona thamani yangu, wataona ubora wangu. Speak your word, speak.
A word. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno in the mighty name of Jesus. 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 So Baba, katika jina la Yesu Kristo, maisha ya kuwekwa chini chini, wakati muda wa shule ulionipa wa kukaa chini chini ushaisha. So baada ya leo, ishara ya Bwana ya mimi kuonekana ni bora na thamani yangu inakuhitajika ikang'ae zaidi. Speak your word, speak your word, speak your word, speak your word, speak your word. Praise the Lord. Can I shock you? Can I shock you? Can I shock you? Wengine kabla useme kukushangaza, you receive this power. You receive this power. You receive this power. Unajua Mariamu alikuwa na mimba yake asili. Na Elizabeth na yeye alikuwa yuko kwenye mtihani huo huo. Let me tell you something. Mungu alijua Yohana anamhitaji Yesu na Yesu anamhitaji Yohana. Mungu akasema hawa paka wazaliwe wakue wakutane, itakuwa ni shida, ila muda huu wakikutana, wazazi wao wakisalimiana, my Jesus. That's why in the morning nawaambiaga good morning my good God. Kwa nini nawaambiaga Mungu wangu in the morning, good morning my good God? Sababu najua when I greet God, ninapomsalimia chochote kinaweza kikatokea. Chochote kinaweza kikatokea. Chochote kinaweza kikatokea. Baada ya leo Yehova akakutanishe Mariamu kwa kutana na Elizabeth, Elizabeth kwa kutana na Mariamu, na wakati wa kusalimiana sauti za watoto wachanga zitalia na mtapokea nguvu, na kwa ishara hiyo hiyo, kwa ishara hiyo hiyo, kakutane na wakwako leo, kakutane na mtu ambaye unaboshaka rabosa kanda rabosha kapala. Nani ajuae? Maybe you just need only one client. Hujanielewa. Nani ajuae? Maybe unahitaji tu mteja mmoja atakayekuamini, ambaye tu mkisalimia atasema wewe nakupeleka paka kwa fulani, huu mpango utakaa sawa. Nani ajuae? Unahitaji ukutane na friend atakayesema ya kwamba huyu hahitaji interview, interview itafanyika tu, lakini ana ujuzi wa kitu fulani. Nani ajuae? I declare in the mighty name of Jesus, kwenye lango la mashariki kakutane na Mariamu wako, kakutane na Elizabeth wako. Kwa njia tu ya salamu ataona ubora wako, ataona thamani yako. Receive it. I upgrade your life in the mighty name of Jesus. I upgrade your life. Ninayapandisha hayo maisha yako. Ninayapandisha hayo maisha yako. Ninayapandisha hayo maisha yako. Hata Mungu anaongeaga kwa ishara. Anasema yeye anamuondoa mnyonge kutoka chini. Ni lugha ya ishara. Hujanielewa mtumishi. Ni lugha ya nini? Ni lugha ya nini? Ni lugha ya nini? Anasema anamuondoa mnyonge kutoka wapi? Na kumketisha na kwa lugha hii ya ishara, popote ulipoketishwa, mahali ambako ushapatumikia pa kutosha, kabla mwaka huu hujaisha, kaketi na wakubwa, kwa sababu wewe ni mkubwa wenzao.
Wewe ni mkubwa mwenza. Wewe ni mkubwa mwenza. When there is a love of God, there is a power of God. Pakiwepo na pendo la Mungu, pana nguvu zake. After today, Herode atainuka kinyume na wewe na atakuweka kwenye 18. Lakini kupitia vita hiyo hiyo ya ishara, God will change that game. He is a game changer. Jumatano niliwaambia he is a game. Yeye anabadilisha mchezo. I declare in the mighty name of Jesus. Wakiuona uso wako wataona ishara, mikono yako ishara, hatua zako ishara. Hakuna atakayeifunika ishara yako. Hakuna atakayezuia ishara yako. Hakuna atakayefunika ishara yako. Hakuna atakayezuia ishara yako. Nasema ishara ziambatane na wewe. Ishara ziambatane na wewe. Receive in the mighty name of Jesus. You can take your offering.